Orphan ni mtu ambaye ako namna gani? Eh? Orphan ni mtu ambaye ana wazazi. Na katika maisha ya Ukristo we have our parents in the Lord. Na kuna watu katika ulimwengu huu wako na wazazi lakini wanaishi ni kana kwamba hawana wazazi. Uko na wazazi lakini unaishi ni kana kwamba hauna wazazi. Sasa ile roho ambayo huwa ina operate katika ulimwengu wa kiroho, ile ambayo inafanyanga unaonekana ni kana kwamba hauna mzazi, hiyo ndio roho tunataka tuivunje leo. Bwana asifiwe. Hiyo roho ndio tunataka tuvunje, ndio wakati mtu atakuona ataona kama uko na mzazi. Unajua ule mtu ambaye ako na mzazi, kuna vitu hauwezi ukamfanyia because he or she ako protected whether spiritual or physical. Saa hii mamangu akiwa hapa, huwezi ongea mbaya mbele ya mama yangu. Atakwambia we haujui mahali nilitoana huyu mtoto. Bwana asifiwe. So hiyo anga itajulikana ya kwamba niko na mzazi ambaye ananilinda katika mambo ile ya kikawaida. But also katika maisha ya Ukristo, katika maisha ya Ukristo tunakuanga na wazazi wenye wanatulinda katika mambo ya kiroho, wanatusaidia. Maana tunaishi ni kana kwamba hatunanga wazazi, lakini wazazi wako. Mtu ambaye hana mzazi hana baraka. Mtu ambaye hana mzazi hana lake. Because wakati mzazi anataka kuachilia baraka na wewe sio mtoto wake, sasa hauwezi ukapata hiyo baraka, maana you don't belong there. But if you have your parents, they can give you anything that you need, whether spiritual or physical. Spiritual parents, they give you the things of the spirit. Physical parents wanakupatia, wanakuambia hii shamba kuanzia leo ni yako. Hii gari mtoto wangu nimekuanga nikitumia, this is my first car, but today I dedicate this car in your name. Huyo ni mzazi wa kawaida atakupatia hiyo. Atakwambia my daughter, hii nguo nimekuanga nikivaa lakini nililetewa kama zawadi, lakini niliipima na ikakuwa ndogo. Mtoto wangu si uchukue hii uvaange. Huyo ni mzazi atakufanyia hiyo. Mzazi anaweza akalala njaa ili mtoto wake akule, ama amfanyangi hivyo. Ukiona mzazi mwenye anakula wakati mtoto amelala njaa, huyo ni mlafi. I deserve kukuwa mzazi. Toshi, toshi. Hebu niambie. Anakulanga na nakwambia we lala. Mzazi mzuri lazima hata kama hakuna tabia mtoto, mimi nishakula. Unajua mimi nimelelewa sana na nyanyangu. Nyanyangu alikuwa anapika sufuria, ushago tulikuwa na sufuria kubwa. Alikuwa na mwaga gorogoro mbili yote ya mahindi 4 kg. Yote anapika ugali. Kisha anatoka na ugali kwa mikono namna hii na kaomena kadogo. Na omena imekarangwa. Kwanza alikuwa anajua kukaranga omena kavu. Fry yenye haina mafuta, ni maji na chumvi na iko fried. Wangapi wamekaranga hiyo? Wewe ni fala, wewe hujui maisha wewe. Wewe ni fala. Anaikaranga omena tatu na kachumvi hivi, anakuja anakula. Shosi, mbona hujakula? Ati mimi nimekula kwa jikoni nikipika. Na hajakula. Maana yeye ni mzazi, anataka watoto wakule washi. Huyo ndio mzazi. Sasa tunaishi ni kana kwamba hatuna, lakini wako. Tulikuwa disconnected. But today the spirit that is making you, ile roho ambayo inafanya ni kana kwamba haunanga wazazi, hiyo roho tunaivunja kwa jina la Yesu. Hiyo roho tunaitoa kwa anga yako kwa jina la Yesu. Hiyo roho tunaitoa kwa maisha yako kwa jina la Yesu. When we talk about breaking the orphan spirit, it is overcoming a mindset of abandonment.
ya kukua abandoned. You overcome that mindset. Kuna watu wanaishingi, oh, mimi najua sikusomeshwa na wazazi, ndio maana niko hapo, ndio maana nahangaika. Najua mimi watu wa kwetu wanipendangi. Unajua, you overcome that mindset yenye nakuambianga wazazi wako sio wa maana kwa maisha yako. Ile kitu kinakuambianga ya kwamba pastor hana maana kwa maisha yako. That is the spirit. Hiyo ndio kitu tunatoa leo kwa anga yako. You understand that I have my parents in the Lord and I have my biological parents and they mean a lot in my life. Wakati utaelewa hiyo, maisha yako hautawahi hangaika. Bwana asifiwe. Kuna vitu utatafuta na utapata kwa urahisi. Hauwezi ukapewa baraka na stranger. Hauwezi ukapewa blessings with a stranger. The only person that can give you inheritance is your parents. So wakati wewe na wazazi wako hampatani, sasa utatoa baraka wapi? Unasikianga wakati mtu anaoleka, unasema wazazi wangu wako wapi? Wazazi, nataka hata wewe msichana ukitaka kuoleka leo, mwanaume akiwa na kichwa mzuri atauliza na wazazi wako wako, nataka kuwaona. Ukisikia mwanaume anakuambia nataka kuona wazazi wako ni waongeleshe, ujue this now is serious. Oh. This one is serious. Oh. Bwana asifiwe. Hey, ukisikia mama dada anaongea alafu anauliza mzee, na wazazi wako wako aje? Wameshinda aje? Wameshinda. Kwanza mimi my wife anashinda pia. Umetumia madhedo? Umetuma? Unajua wewe ukangi na pesa. Pesa inaingia kwa simu yako kae umetuma? Hebu nioneshe. Sema ni nini? Si mama ni mama yangu. Sasa unaniambia kitu ya kufanya. Bwana asifiwe. Ananishindanga akinisukuma namna hii. Unakuwa na that understanding ya kwamba wazazi wanafaa uwaongeleshe na mkuwe na good relationship with them. Ndiyo baraka. Wakati Mungu ataachilia baraka, hautang'ang'ana kupokea, utakuwa unapokea kwa njia rahisi. Na leo hii nakutangazia kwa jina la Yesu Kristo, baraka yoyote ambayo ilifaa ikuwe yako, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Maana hiyo roho ilikuwa inasema ya kwamba hauna wazazi. Ile roho inazunguka anga, inakunyang'anya wazazi, kisha inakunyang'anya baraka zako. Hiyo roho tunaiondoa kwa jina la Yesu. You will not remain orphan. Wewe sio orphan. Wewe sio orphan. Sema hiyo nimekataa. Sema hiyo nimekataa. Hata kama wazazi wangu walikufa, najua niko na Baba Mungu ambaye anaweza akanisaidia wakati ambao niko na shida. I decree and I declare, child of God, from today understand that you have parents. Kama hata wale walikufa, leo hii bado kuna wazazi wenye wanakuangalia, wale ambao unaweza ukawaambia shida zako na wakakusaidia kwa jina la Yesu Kristo. Wako hapo. Ambia jirani yako, wazazi wangu wako. Parents, overcome that spirit. Overcome the spirit of abandonment. The Bible says what in the book of John 14:18? John 14:18. John 14:18. Maandiko inasema namna gani? Shalabaya gadagadaba. John 14:18. I will not leave you comfortless. I will come to you. Mungu anasema hawezi akakuacha. Na wewe unaishingi, unajua mimi sina mtu wa kunisaidia. Jesus said, God said, I will not leave you comfortless. I will come to you. Nitakuja wakati utanihitaji, mimi nitakuja. Mimi sitakuacha. Ambia jirani yako, niko na Mungu ambaye hawezi akaniacha. Mwambie niko na Mungu ambaye hawezi akaniacha. God is always there for you. He said that I will never leave you. I will never leave you nor forsake you. Anytime you need my help, I will come. Anytime you need something from me, I will give you. Sitawawacha nyinyi yatima. Naja kwenyu. Kwa Kiswahili nasema vizuri sana. Soma kwa Kiswahili. Sitawawacha Yatima, naja kwenyu, sitawawacha. I will not leave you. Siwezi nikawacha. Verse 19, the Bible says what? Kwa Kiswahili, soma.
Bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena,
Bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena,
bali ninyi mnaniona.
bali nyinyi mtaniona.
Na kwa sababu mimi ni hai,
Kwa sababu mimi ni hai,
ninyi nanyi mtakuwa hai.
nyinyi nami mtakuwa hai. Ulimwengu naweza ikakosa kumwona, lakini wewe mwenye unasema hauna wazazi, Mungu anasema utamuona. Bwana asifiwe. Utamuona. Watu wanazunguka wanasema hapana, lakini wewe unajua I have my father. I have my father. I have my father. He is always there for me. Overcoming or breaking the spirit of orphans. It is to replace feelings from rejection. You replace that feeling that you have. Yenye unakuanga nayo ile ati nilikataliwa. You replace that feeling of rejection with the scriptural truth of adoption into God's family. Ujue ya kwamba mimi nimechukuliwa, hata kama mimi ni yatima, mimi najua niko na wazazi wangu katika Kristo. They will take care of me. They will protect me. You replace that feeling of being lonely. Hiyo feeling inakwambia umekataliwa. You replaced it with scriptures. Bwana asifiwe. Ujue ya kwamba mimi nimekuwa adopted kwa familia ya Kristo. Na ndio maana Yesu alisema vizuri. Yesu akasema, mandugu zangu, dada zangu ni hawa, hawa unawaona niko nao hapa. Maana yeye hajaweka mawazo yake kwa Joseph huko na kwa Mary. Yeye mawazo yake haiko huko. Bwana asifiwe. Yeye hayuko huko. Yeye mawazo yake, hawa ndio familia yangu. Hawa niko nao. Hawa ninawaongelesha, ninawaona sai. These are my families. So make sure as you are living today, ukiishi na vita, kupiga watu vita, ukiishi na kusumbua watu akili, jua unasumbua familia yako. Bwana asifiwe. Hiyo ni familia yako unasumbua. Ukiwa kwa kanisa unapigisha watu na ushene na maneno ndogo ndogo yenye haifai, familia yako ndio unapiga vita. Jua ukiishi kwa Ukristo na unapiga pasta yako, unapinga pasta, jua ni baba yako wa kiroho ama mama yako wa kiroho ndio unapiga. Bwana asifiwe. Because they give you, wanakupatia parental guidance katika mambo ya kiroho. Wanafanya Mungu na mwelewa zaidi kwa haraka. How you see them. How unawaona. Si ati hauna access kwa Mungu, you have that access. But there is no God without a man. Si ati hauna access. Our God is a God of protocol. Bwana asifiwe. He is a God of protocol. Anaangalia sasa, wewe unataka nikufanyie hii. Wapi mzazi wako? Mzazi wako unamtii? Uhusiano yako na mzazi wako iko sawa? Si ati you cannot have access of water. Unaweza ukafika. Lakini ili upate hiyo maji, lazima ukuwe na mtungi ama kukuwekwa na pipe itavuta hiyo maji ikufikie. Am I communicating? Lazima ikuwe na mtungi ya maji yenye utaenda kuchota nayo hiyo maji ndio upate hiyo maji. Lakini you can have the access of water, lakini utaifanyia nini? Iko hapo. Ukisema basi maana sina kitu ya kubeba, sina nini, wacha nioge, wacha, unaweza kunywa maji ukatosheka, sasa utawahi kunywa tena milele? Eh? Utaingia tu kwa bahari, ukunywe, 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 uweke mdomo kwa tap, ukunywe, ukunywe, alafu utashiba. The next, after 1 hour, 3 hours, ama after 4 hours, tena unasikia kiu, utadu.
So ili ukuwe na maji, ukuwe na access ya maji kila wakati unapotaka, kuwa na mtungi. Na kama hutaki kusafiri safari refu kuendea maji, kuwa na pipe itakuletea maji kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo vitu za ulimwengu wa kiroho inawaka. So ili using'ang'ane, usihangaike ya kuomba 70 days of prayer and fasting. Umechokesha majirani na kelele raka ta, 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 ta. Prayer will not give you what you want. Bwana asifiwe. Kuwa na mtu ambaye anaitwa mzazi wako wa kiroho, ambaye anaongea tu baraka na kisha unapokea bila hata wewe kufast. Wewe unapokea tu. Wewe unapokea. Kama mmesikia nilipeana mawe hapa, pokeeni pesa. My wife anasema alipata pesa. Alifast ndiye akapata hiyo pesa. No. Nasema pokea uponyaji, mtu anapona. Kwa sababu gani? Hajaenda kuzunguka zunguka huko nje. Kazi amefanya imekuwa rahisi. Nimechoka na kuendanga na kurudi, kuendanga safari refu na bado sipati. Kile nitafanya, nitaweka pipe itakuwa inaniletea maji kwa nyumba yangu wakati nataka. What I will do, nitatafuta baba akuwe ananiombea wakati nataka maombi, akuwe anaongea kile Mungu anaongea kuhusu maisha yangu. So nakuwa na kazi rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa na kazi rahisi. One day I remember man of God alikuwa anatuambia, ametuweka chini anatuhubiria, anatuambia, na my wife, you can remember this, alikuwa anatuambia kile mimi nimepitia mtaipitia. Alikuwa anatuambia hivyo, kile nimepitia kama baba yenu hamtawaipitia. Akamwambia mimi nikianza kanisa nilianza bila vyombo, nyinyi mtaanza na vyombo. Na hivyo ndio niliona. Bwana asifiwe. Because hawezi uka go through kile babako ameenda through. Yeye, your father is a ladder to climb forward to your blessings. Am I communicating to somebody? Unatumia pasta yako kuenda kwa baraka zako, lakini wengi mnatumia pasta kuenda kwa laana. Hamtumii pasta kuenda kwa baraka yenu. Maana anytime umekutana mtumishi wa Mungu, jua ya kwamba maisha yako imebadilika. Na ili maisha yako ibadilike, lazima uhusiano yako na yeye iwe vizuri. Uhusiano yako na yeye iwe vizuri. Ndio wakati Mungu anaachilia baraka, wewe unapata yako. Wakati anaongea, wewe unapata yako. Lakini wengi hapa mnatafuta na mpati, mnazunguka ampati, mnaenda ampati. Sasa kitu ikakuambia pasta mwenye ako na Mungu ni mwenye ako na tumbo na ni mrefu. Ako na hiyo ndiyo akili yako inakuambia. Ako na tumbo na ni mtu mrefu na only 50 years and above. Lakini hawa wa chini ya 40 hawa bado hawana Mungu. Hiyo ndiyo akili yako inakuambia. Am I communicating to somebody? Jesus is the father of fatherless. He became a father to the fatherless. Why? Why? Not because of the age. He became a father to the fatherless. Today, kama hauna wazazi, na hata kama uko na wazazi na unaonanga ni kana kwamba hauna wazazi, leo hii Kristo amekupokea kwa jina la Yesu. Leo hii Kristo amekupokea kwa jina la Yesu. Welcome to your family in the name of Jesus. This month, as you are about to celebrate, you will celebrate together with your family in the mighty name of Jesus. Na hata kama umepanga kucelebrate, lakini kuna maroho zinasema ni kwa sababu hauna wazazi hauta celebrate. Mi naongea kwa anga yako, kuanzia leo uko na wazazi na uta celebrate in the name of Jesus. Uko na wazazi wako wa kiroho na watafanya usherekee wakati watu wanasherekea in the name of Jesus. Wataendea baraka yako mahali ilikuwa imefichwa na wakupatie ndio hii. Wakwambie mtoto wangu pokea, enda nayo. Watakupatia kile watu wamekunyima huko nje. Watakupatia. Watakupatia. One day tukiwa kwa kanisa, kijana amekimbizwa na mapolisi. Alikuwa anakimbizwa na group mbili. Alikuwa anakimbizwa na mapolisi na anakimbizwa na waizi. Ako kwa danger. Na anakimbizwa Alikuwa kwa group mbaya, ndio utajua kenye nasema, uta understand kenye nasema. Kijana mwenyewe alikuwa mwizi. Vijana wananyang'anyanga watu kwa mtaa. Anaenda na haya bunduki mahali anakunyang'anya, kisha anakuibia, anaregesha bunduki. Si mnajua vijana kama hao? Sasa yeye alikuwa anaenda kwa polisi. Polisi mnasikia? Alikuwa anakuja kwenyu, anaenda kwa polisi. Polisi anampatia bunduki, anaenda anafanya robbery. Akishafanya robbery na anaenda na group yake. Wanagawana. Kwanza polisi ndiye anatafutia rada, anawaonyesha rada. Kwanza akatuambia kuna mahali walienda Ruiru bypass kwa mto. Wakaambiwa endeni muibe 400,000. Na walienda wakiwa vijana watatu. Endeni muibe 400,000 na ndio hii bunduki. Mko watatu, tumieni bunduki moja. Sasa wewe unapiga juu ta, msiue mtu. Mnapiga juu ta, watu wana tense, mnachukua pesa, mostly hao vijana wa uangi watu ni kushtua tu na bunduki na kukuonyesha. Maana wameambiwa hii risasi ukitumia nitajulikana. So nimekuwekea risasi, we piga juu ta, basi na mchukue na mtoke. Sasa vijana wakaenda vizuri, wakachukua pesa, wakashtua watu, hawakuua pesa, wamechukua, wamekuja wakakutana na mwenye bunduki sasa. Waka hand over pesa. Sasa wanaongojea yao walipwe. Instead kulipwa, wakaanza kupigwa ta ta. Sasa yeye akaona wa kwanza ameanguka, wa pili ndio huyo, mguu niponye. Akatoroka. Akatoroka akaingia kanisa direct. Si unakumbuka? Direct. Akasema nakimbizwa. Tukamuongelesha, tukamwambia sasa enda mtaa. Akaenda mtaa, tena akarudi. Hata mabeshte wangu wanitaki, wananitafuta wanipige, maana nimesaliti marafiki. Ati hakuna vile utatoka na mabeshte and then wewe unarudi na wengine wameku, so inamaanisha wewe ndio msaliti, wewe ndio uliwasaliti wakauliwa. Sasa tena mabeshte wake hawamtaki, wanamwambia tukikupata wewe, wewe ndio umefanya nani amekufa, tutadili na wewe. Polisi pia anamtafuta, ndio polisi asijulikane, pia anamtafuta ammalizie. Sasa nani mwenzake atasaidika wapi? Kwa wazazi, ukimuuliza mambo ya wazazi wako, wazazi, ukisikia mtu unamuuliza wazazi na ni mtu aina hiyo, ujue tu alifanya kitu kibaya. Sasa hata wazazi hawasikiza. Lakini akapata familia nyingine mpya ikamkubali, ikamwambia usijali, kaa hapa. Ikamwambia sasa tunakupeleka ushago. Nakumbuka tukimpeleka ushago tunamlipia gari, tukamnyoa, amejifunika udi hivi na akavaa mask na akajificha asionekane, na tunamlipia gari aende ushago. Tukakuwa familia yake. Mtu ambaye ni orphan, hana mzazi na hana rafiki na anawindwa kila wakati. So kanisa ikajifanya kukuwa mzazi wake. Leo hii hata wewe ukikosa mzazi umepata kwa jina la Yesu. Chochote ambacho kinakusumbua, we leta kwa Mungu. Mungu atakusaidia na utavuka hapo. Wewe utaondoka hapo bila wasiwasi. Huyo kijana vile alisafiri na akafika ushago na akanipigia simu, Pastor, nimefika na asante mmenisaidia. Na nikamwambia usirudi Nairobi saa hii. Kaa mpaka 5 years, 6 years ndio urudi. Saa hii ako Nairobi, aliacha uwizi, anaishi vizuri. Am I communicating? Kanisa ikakuwa mzazi, ikamwonyesha njia vizuri ya kufuata na akafuata. Because hata sisi tunakuhubiria hatukukuwa wazuri. Maybe wewe ndio ulikuwa mzuri, sisi hatukuwa wazuri. Hello. Lakini tulipata mtu akajifanya kuwa mzazi, tukasikiza. Unajua ukipata mzazi, kupata mzazi sio rahisi. Do you know the word mzazi inamaanisha nini? Mtu anakukubali wakati uko nayo na wakati hau. Huyo ndio mzazi. Lakini ule mtu anakukubali, my son, my daughter, wakati najua saa hii tarehe 2. Sasa saa hii unajua mnaitwa my daughter kwa simu sana. Saa hii najua mnatumiwa ma message, my daughter, how are you? My son, how are you? Maana mwezi mnafaa kutumatuma pesa. Lakini ule mwenye akuiti my daughter, anakuitanga my daughter hata wakati anasikia huna kazi. Bana anakuita tu my daughter, it shall be well. Huyo ndio mzazi. Bwana asifiwe. Lakini ule wakati anangojea tu leo ni tarehe 30. By tarehe 6 5 atakuwa na kitu. Sasa acha nimtumie. The Lord bless you, the Lord do you good. My daughter, you are going far. Maana nataka utume ki?
Huyo sio mzazi, huyo ni mwizi. Bwana asifiwe. Huyo sio mzazi, huyo ni mwizi. Na kama wanakutumia message, anza kuwalenga. Mzazi ni ule wakati hauna, wakati umefika mwisho, tena mwambie aki baba, mimi naye mahali imefika, hey, ni vile tu unaniona hivyo. Nakwambia my daughter, usijali, kwanza kuja nikubaia chai. Anakununulia chai, anakubaia sapa, anakuombea, anakutia moyo. That is your parent. Bwana asifiwe. Huyo ndio mtu unafaa usikize. So mimi nikapata mtu kama huyo, akanikubali, akanipokea, akanifunza, akaniambia kuanzia leo usivange hivi. Nika change dressing code. Mimi ni wale wanaume walikuwa nasema siwezi vaa nguo ya long ya material, siwezi nikavaa. Mimi nilikuwanga kwa jeans, lakini nikapata mzazi akaniweka kwa line. Ambia wewe usivaa hivi, anza kuvaa hivi. Wewe anza kunyoa vizuri. We, mtu avangi nguo bila pasi, piganga pasi. Shati ni mzuri, trouser ni mzuri, lakini haujavaa socks. Next time weka tai, ongezea taa, ukae mzuri vizuri. Yani step by step, step by step, ananichonga tu. Akakuwa baba wakati wazazi hawapatikani. Mi nilikuwa yatima, lakini akajifanya baba, akanisaidia. Sasa anytime uko na wazazi usicheze na hao. Maana unaweza ukaenda huko nje useme ni wengi, mapasta ni wengi. Mwingine alisemanga hivyo. Sijui juzi tu roho yangu ikasikia nimuongeleshe, nikamuuliza how are you? How are you doing? Where are you nowadays? Niko ushago, unafanya nini? Hata sijui. Ajui na uko ushago jui kile unafanya. Bwana asifiwe. Mnasemanga mnaongea mapasta ni wengi. Utaenda huko ukutana na umbwa mwitu. Hello. Utaenda huko kwanza, nyinyi wasichana mko kwa danger sana, better hawa. Unaona hawa kuwa convince ni ngumu sana. Unaona? Kwanza wananisikiza mali anaenda hapa naongea kweli ama anadanganya. Wanaume kuwaingiza box ni ngumu, lakini nyinyi ni rahisi. Unaona hawa wanaume hawa kuwaingiza box inakuwa ngumu sana. Lakini nyinyi wasichana nyinyi inakuwa rahisi sana. Utapata mtu atakwambia uone, huyu sasa ndio pastor, hata yule pastor ananiongeleshanga vile najua, ajui mapasta ni wengi, si hata sasa nimepata mwingine ananiombea. Unamwona anatokelezea, kumbe ujue atakuwa bwana yako. Wewe unamchukua kama ujue wewe ndio utakuwa sponsor wake. Ujue wewe ndio utakuwa unamlipia bill. Bwana Yesu asifiwe. Sema God have mercy on me. Sema God have mercy on me. Help me to find my own parents. Mwambie akusaidie kupata wazazi. Hauna? Nani ana mzazi? Bwana asifiwe. You need to be careful. Wacha kuongea na kiburi. Be careful and understand your parents. Jua wazazi kuna sometimes they behave like this, sometimes they behave like this. Sometimes they are wako wamefurahia, sometimes hawajafurahia. Huyo ni mzazi, ni mzazi, ni mzazi. Mzazi ni mzazi, atabaki kuwa mzazi. Nani anaweza akabadilisha mzazi wake, biological parents? Nani anaweza akawabadilisha? Useme tu, amke tu asubuhi useme kuanzia leo mama wewe si mama yangu, baba wewe si baba yangu. Nani anaweza badilisha? Hakuna, hawezi. Hata ufanye nini hawezi. It is the same in the spirit. You cannot change spiritual parents. You cannot change. And if you try, utakufa kiroho. Na hivyo ndio umeisha. Ili upate mwingine mwenye atakaa kama yeye. Maandiko inasema I will give you pastors according to your heart. It is God that will give you. So wakati kenye Mungu amekupatia, alafu wewe uache, unadhani tena atakupatia ingine? Hawezi. Na ili akupatie, because he is a merciful God. One day tu ataamka tu akiwa sema wacha nimpatie. It will take you many years. Bwana asifiwe. Kama juzi mimi nimesema hapa, kupoteza wazazi ni mbaya sana. Kukosa mzazi ni mbaya? Niulize mimi ndio najua. Mzazi wa kiroho pastor. Heo. Kukosa pastor. Imagine ati mimi sasa, unaona vile unakujenga kwa ofisi kuniona na niexplainia pasi hii niliona hii, niliota hii, nilifanya hii, nilifanya. Kwani mimi si kama wewe? Si hata mimi kuna ndoto naotanga.
Itakuwaje? Eh? Itakuwaje? Si ni noma sana. So I must have my parents. Lazima niwe nao. Naenda nakaa chini nawaambia. Wananiambia jana nilikuwa na kuwatch na niliona kuna kitu uliongea. Usiwahi ongea hivyo. Nasikia. Sasa nikikuja hapa najaribu ku fix my words because nimeoni hiyo ndio kazi ya mzazi. Niliona umemaliza ibada haraka, maliza saa fulani. Badilisha mahubiri yako. Badilisha. Unaona hao watu una nini hapo ward, nimeona umeanza kualika watu. Unaonanga siku hizi nikialika watu ovyo ovyo. Niliambiwa nimeona unaalika watu. Ile roho itaachiliwa kwa hiyo madhabahu. Utatafuta Mungu na utawaipata. Niliambiwa tumia. Kwanza anakuambia na anakuambia na example. Mimi umeona nikialika nani na nani hapa? Kwambia sijawahi ona. Ehe. Na wewe kierere yako ni ya wapi? Ama wewe ndio umeokoka kutushinda? Bwana asifiwe. Because everybody ako na roho yake. And I'm not saying ati hao watu ni wabaya. No, ni watu wazuri, but they operate with different spirits. Bwana Yesu asifiwe. So instead of giving you, they are taking. Ukirealize hauna anything, saa hiyo ndio ukipiga man of God. Ulisema nikupatie 20,000 na nitaona Mungu hii wiki. Saa hiyo Mungu ndio hauoni. Uliambiwa my daughter, send 20,000 there and you are going to see God now, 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 now. Wewe unatuma unataka kuona Mungu. Kama mimi pastor sijaiona Mungu. Hii Mungu nataka kuona wapi? Bwana asifiwe. Kuwa na mzaa. Stop behaving as orphan. Bwana asifiwe. Stop behaving as orphan. You have your parents. You have your parents. Wewe unaweza kwanza kuconvince Mkatoliki. Inakuanga rahisi. Kuconvince Mkatoliki ni rahisi. Basi maybe hujawahi mwenye ulipatana naye ukamconvince huyo si alikuwa pretender wa Katoliki. Kumconvince awache kufanya hii alafu akufuate, it is not easy. Maana kuna kitu anaelewa huko na ameingia ndani ndani. So hata wewe understand your family na ukatae kung'olewa kwa familia yako. Na kama kuna mtu anakung'oa, make sure yeye ndiye ameenda kabla wewe hujaenda. Bwana asifiwe. Kama kuna mtu anakuja kuambia mabaya ya baba yako, make sure umemuannounce. Make sure. Kwanza kaa tu saa zile tu ako hapa amezubaa anasema, pastor, nani alikuwa anasema hivi? Na amekaa. Alikuwa anasema hivi, ni ukweli pastor? Na ako, usikuja kuniambia peke yangu, nitaona we ndio mshene. Ukikuja kuniambia ati nani alikuwa anasema hivi, ukikuja ukiwa peke yako one man, nitasema we ndio uko na ushe. So sitachukulia hiyo maneno yako serious. Nitasikiza na sitakwambia any action. Mimi nitanyamaza tu na iende hivyo. Sita act. But wakati utaangalia njia na uniambie tu, uone tu niko hapo useme pasi, huyu alisema hivi na hivi. Nitajua basi. Bwana asifiwe. I pray for you. May the Lord help you. May the Lord help you in the name of Jesus. 1 John 3 number 1. 1 John chapter 3 verse 1. For you to break the spirit of orphan, secure your identity. Secure your identity. Secure your identity in Christ. 1 John chapter 3 verse 1. Behold, what manner of love the Father has bestowed on us. Bestowed on us, that we should be called children of God. We should be called the children of God. Behold, what manner of love the Father bestowed upon us, that we should be called the sons of God. Therefore, the world knoweth us not, because it knew him not. Dunia haitujui kwa sababu hawamjui, maana sisi ni wana wa Sasa wewe ukiwa mwana wa Mungu, dunia haitakutambua. Maana dunia haijui Mungu. So watu wa dunia na vitu za dunia haikujui, maana wewe ni mwana wa Mungu. So wale ambao pia ni ndugu zako ndio watakuelewa. Hao tu ndio watakuwa na understanding. So protect your identity, secure your identity in Christ. Maana anasema you are my son, you are my daughter. So come out from that world. Toka kwa dunia, kuja kaa na mimi, nikufunze na nikusaidie. For you to break that spirit of orphan in your life, freedom from fear. Be freed from fear. Toka hiyo roho ya uoga. Make sure hauna uoga ndani yako. And then you will be free from the spirit of orphan. You will be free. Freedom from fear. Psalms 118 verse 6. The Lord is on your side and I will not fear. What can a man do to me? Sema Mungu yuko upande wangu, sitawahi ogopa. So Mungu atakuwa upande wako kama wewe umekubali ya kwamba wewe sio yatima. Hello? Kama utakubali mimi sio yatima, the Lord will be on your side and he will not, you will not fear what anyone can do to you. Saa hii huyu mwenye ako na kamera saa hii huyu, hebu muongeleshe vibaya. Anajua mama yake atakufanyia kitaichi, aruke juu ya meza akufanyia chu chu chu, because anaelewa mama yake ako sawa. We, huyo mtoto wako uko naye kwa nyumba, anajua vizuri hata akitaka kwenda wapi utampeleka. Si ndio? Anajua hiyo. Hata wewe mwenyewe uko na stress, haki sina pesa, watoto watakula nini lunch? Lakini yeye ako na 100% sure mama yangu ikifika saa 7 atanipatia chakula nitakula. Ako na 100% sure. Wewe hata uko na stress hata hujui. Akisapa sina, lunch sina, aki school fees sina. Na yeye anaenda shule kwanza asubuhi anajua my parents kwanza hata watanilipia school bus. Na wewe hata hauna hata breakfast kumpatia snacks ya kwenda shule hauna. Lakini ako na confidence kwa mzazi wake ya kwamba atafanya. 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 So that is how unafaa hata wewe ukue kwa Mungu wako. Ujue ukue na full confidence that my God can do it for me. Maana anasema if the Lord is my side. Huyu ni Daudi sasa anasema the Lord is on my side, I will not fear. What can a man do unto me? I will not fear anything. I will not fear. Next verse, the Bible says what? Anything that a man will do to me, I will not fear. The Lord taketh my part with them that help me. Therefore shall I see my desire upon them that hate me. Shall I see my desire? So for you to break that spirit, make sure roho ya uoga sio sehemu ya maisha yako. Sema mimi si muoga, na kuanzia leo na sitaogopa. Sema kuanzia leo sitaogopa kwa jina la Yesu Kristo. Psalm 68 verse 5. Psalm 68 verse 5. Maandiko inasema namna gani? 68 verse 5. A father of the fatherless and a judge of the widows in God in his holy habitation. The father of fatherless. The father, the father, the judge of the widows. Kuna wimbo inaimbanga, kama siyo wewe, Yehova, Yehova, hakuna mwingine, Kila simu make sure ina password. Haya, endeni. Tukawacha masimu kwa ofisi. Mwingine unapata ako na Ohangla, mwingine anapata ako na Bahati we, Bahati bu, mwingine ako na mapenzi tu, mapenzi ta. Yote kwa simu. Hakuna hata gospel hata moja. Na ni mwimbaji. Ni praise team. Sasa ndio maana mostly ukiona pastor ameimba wimbo na praise team ashiki, anza kuchunguza simu yake. Anza kuchunguza zile wimbo anasikiza hata akiwa kwa nyumba. Ati kusikiza wimbo si mbaya. Naanza kutingiza kichwa, tunasikia Rastafaria. Sasa ndio maana wakati wimbo inaimbwa, wewe akili iko kwa ile ulisikiza sana the whole week. Sasa haushiki hii haraka. Sasa chunguza hao waimbaji hao. Mi naimba tu simple song, Kiswahili song yenye inajulikana dunia mzima. Unaitafuta. Inaendanga aje? Unaitafuta. So tutawachunguza. Bwana asifiwe. How to break the spirit of orphans. Very quickly. Receive the Father's love. Receive the Father's love. Receive the Father's love. Actively meditate on scriptures that affirm God's unconditional love to heal deep wounds in your life. Receive the Father's love. Number 2, renew your mind. Renew your mind. Wacha kwanza, wacha hiyo mawazo ulikuwa unawaza mimi sinanga, oh mimi wanipendi, sijui mimi, sijui oh imekuwa imeenda right, imerudi left, ikarudi east. Renew your mind. Replace lies from abandonment with the truth of adoption. Another thing, shift from service to sonship. Shift from service to sonship. Shift. Unajua wewe haujakuja kukua kama mwana, ndio maana unapata vitu ni ngumu kwako. Bwana asifiwe. Wewe unasemanga, mimi ni minister. Hiyo ndio umeweka kwa akili. I'm a minister. I'm a service provider. Naendanga church kupanga viti. Naendanga church kuwakaribisha wageni. Na mimi ni mwimbi. Mimi ni chair lady. Mimi ni usher. So hiyo imekubrainwash. Ndio maana hau understand baraka haikuji. Sasa wewe toka kwa kukuwa service provider kwa son. Bwana asifiwe. Kwa mwana. Wakati uko mwana, hautafeel ugumu yoyote kufanya kitu kwa nyumba yenu. Bwana asifiwe. Hautafeel ugumu yoyote kufanya kitu kwa nyumba yenu. Hauwezi ukafeel. Wewe kwenyu unasikianga ugumu kufagia? Una feeling ugumu kwa kuosha watoto wenyu? No, maana ni kwenyu. Hata mamako akwambia pika, utapika. Haya, umemaliza kupika? Haya, tena pika, utapika mpaka utaanza kucheka, mam, nipike tena, hautakasirika. Lakini wewe, maana wewe umejiweka kuwa service provider, ukiambiwa toa hiyo kiti ya white weka pale, itoe hapo weka nyuma. Hapana, hujatoa vile nimekwambia. Toa hiyo kiti, weka huko nje. Pasi we naye pia, kwani ushakasirika? Bwana asifiwe. Ushakasirika? Ushakasirika maana wewe sio wa hapa, wewe sio wa hii familia, ndio maana umekasirika. But kama wewe ni wa familia hii, hauwezi ukakasirika. So shift from service to sonship. Shift. Ambia jirani yako hama. Mwambie hama. Kuwa mwana. Mwambie kuwa mwana. So hautapata ugumu yoyote. Cultivate community. Connect with spiritual family. Connect with spiritual family. Cultivate community. Make sure you connect with spiritual family. They are very important in your life. They are very important. Hao watakuzika. Kuna juzi niliona nini? Msichana mwingine anaongea. Anasema ya kwamba nimechoka na mambo ya makanisa. Kwanza nilikuwa nawataja, sijui.
Kanisa fulani, kanisa fulani, kanisa fulani. Ati wamekataa kuzika mama yangu, maana mama hatukukuanga tunatoa tithe, tulikuwa na deni ya tithe. Sasa walikataa kuzika. Unajua mimi nakaanga saa zingine nasema kwanza basi sisi hii makanisa hii yetu ya Pentecostal we are joker. Sisi ni jokers. Kama huko sijui ma ACK, sijui manini manini, they are very serious with the tithe. Kwanza kuna mwenye ananiprintianga hizi bahasha. Anakuanga ameokoka. Wakati nilienda last kuniprintia akaniambia, "Hey pastor, why are you wasting money?" Kaambia aje? Kwa nini una print hizi mabahasha hivi na hao watu hata unapata anaweka nini? Nikaanza kumsikiza. Kwanza nikamuuliza unaendanga church gani? Akaniambia. Nikasema hili. Kaambia pastor, sisi church yetu bahasha tumetengeneza mzito mzuri ya kuweka mtu anatoa tithe, na kuna kitabu pastor ako nayo church ya kutoa tithe, na hiyo kitu ili ya kutoa tithe unainunua 450. Hiyo bahasha ya kutoanga tithe unainunua, na kila familia, kila mtoto lazima akuwe nayo. Kama hauna mtoto wako hana, usiulize kitu yote kwa kanisa ukiwa na shida. Sasa kila mtoto ako nayo, umenunulia ukiwa na watoto wanne na plus wewe na bwana yako, kila mtu 450 450 umewabaia. Siku ya Sunday, siku yenye siku yako ya kutoa tithe, kila mtu anawekewa na unaenda unaweka hapo. Wale wa kuchukua watachukua, watoe na wachukue rekodi yako na wakurudishie hapo, wewe utaiendea hapo. Wanaitana. Unawasikia wenye walikuanga huko. Wanaitana, unachukua. Lakini kuja Pentecostal hapa, toeni tithe, kichwa ameinamisha. Na unataka baraka, enda huko, hawezi wakakubali. Winners Chapel wanasemanga, Bishop Oyedepo anasemanga, if you are not giving tithe, I am not your pastor and you don't belong in this family and don't come next Sunday. With confidence. Mimi sasa niseme hivyo, utatoka ukirusha mikono, ah, pastor, kwani lazima hatukuji? Si utarusha mikono namna hiyo, hatukuji. Watu wako, hivyo ndio watu wako serious huko nje. Lakini Pentecostal churches fake. Sisi at least sisi tunaingianga kiroho sana. Sasa ndio I think ndio maana tunakuhurumia. Tuko na Mungu mingi. Ndio maana hata kama umetoa au hujatoa tunasema ah, ni sawa, one day atatoa tu. Lakini sasa pia wewe sasa ukazoea hiyo, maana pastor anani understand. Sasa hata uko nayo unajifanya tu, ah, nilisahau, ningekuja naye lakini niliacha kibeti yangu, ningetoa. Unaacha hadi kibeti tu kimaksudi ndio usitoe. Wengine wanasema ati mimi sitembeangi na simu kwa kanisa, uache tu simu ndio usiambiwe tuma na simu. Bwana asifiwe. So huyo mimi alinishangaza. Kaniambia kipasta, chukua hii idea itakusaidia. Mimi nikasema hey, hii idea na wale wenye niko nao, hiyo maybe nihubirie my wife. Nihubirie my wife na watoto wangu. Ama wangapi wanataka tufanye hivyo? Hii bahasha nitakuwa nawauzia 500. 500 na lazima ukuwe nayo. Umesikia Magi? Kuwe nayo na Kelsia kuwe nayo. Uinunue 500 na record. Unibaie kitabu kubwa ya black. Sawa? Nitachora na rula hapo ndani hivi. Naangalia, unaandika jina yako kwa bahasha na ninaandika Joseph Kimamende 1000 na nina tick. Nina Mwikali Kakwera na nina tick. Sasa ile siku utaniambia pastor niombe. Nafanya hivi. Si haukutoa tithe. Pastor niliota vibaya. Haukutoa tithe. Pastor nafukuzwa kwa nyumba. Haukutoa tithe. Si hivyo ndio mnataka, ndio mkuwe serious. Hii idea ni mzuri, si ndio Jose? Nifanye hivyo. Nianze kufanya. Nani anasema nianze kubehave hivyo? Ni Jose tu ndiye anasema. Nani anasema nianze kubehave hivyo? Hamtaki. Sasa basi mkuwe wazuri basi. Forgive and release for you to break the spirit of orphan.
Forgive and release. Forgive and release. Forgive those who cast wounds you. Forgive them. Wale wamekulaani, wale walikuumiza moyo, just forgive. And you will bring out the spirit of abandonment. Unajua wale watu walikuumiza roho mpaka utrustingi mtu, unatembeanga tu peke yako hivi. Unatembeanga tu peke yako hivi. Ukienda mahali kuna watu unakaa nyuma, ati mimi mambo ya watu sipendangi siku hizi. Hiyo ni roho ya yatima inakusumbua. Bwana asifiwe. Ni roho ndiye inakusumbua. So wasamee ndiye at least tena mkuwe na that unity, that relationship ikuwe strong. Hiyo itakuzuilia kutoendelea. Kimi mambo ya watu sitakangi. Sasa unatembeanga kama ndege imenyeshewa, kuku imenyeshewa. Chu chu chu. Chu chu chu. Unatembea hivi unajihurumia kila wakati. Sema kuanzia leo maisha yangu itasimama. Sema leo hii roho yote inafanyanga nikose wazazi, kuanzia leo uniachilie kwa jina la Yesu Kristo. Simama kwa miguu yako.